Na mtazamaji, karibu moja kwa moja tuangazie swala hili la kifamilia tukiwa na Bi Mswfwari kutoka kaunti ya Mombasa na pia vile toka tunaungana naye Miriam Wamigomba kutoka Dar es Salaam Tanzania kuzungumza hoja hii ambayo watu wengi wamechangia ya usaliti, kwamba unaposamehewa na mke wako wakati umesaliti usiende mahali ukashukuru Maulana, lakini inasema kwamba ni mwamko huo kwako kwamba hata yeye anakusaliti. Ndio falsafa iliyopo. Je, ni kweli au si kweli? Tuanze na Bi Mswfwari.
Kwa kweli hilo jambo ni nzito sana, kwa sababu jambo la kusaliti hata kwa maandiko limeandikwa, unapomkuta mtu akisaliti uko na haki ya kumwacha, yaani unaambiwa uko na haki ya kumwacha, japo kwa wapendanao unaweza kukuta mtu alifanya kosa kama hilo, lakini kwa sababu ya mapenzi huyu bwana akasikia ni vyema amsamehe mke wake, manake labda anaona kuanza tena kwingine kutakuwa kubaya zaidi. Lakini ukweli wa mambo, kosa la kusaliti ni nzito sana katika kuoana, lile ambalo linafanya mtu aone kwamba hawezi kusamehe. Si rahisi, japokuwa tunaambiwa msamaha ni 7 mara 70, lakini ikifikia kwa kusaliti ni kosa nzito sana lile ambalo mtu unaona ni vigumu kumsamehe mtu. Kwa hivyo kwa yule atakayesamehewa, labda iwe yule bwana alimpenda kwa mambo aliyaona mazuri kwake, lakini kwa kweli kwa upande wangu huwa naona kwamba si jambo rahisi.
Na mkiangalia kuna jumbe nyingi ambazo watu wanachangia. Kuna mmoja anasema kusamehe mpenzi wako sio kumaanisha wewe wamsaliti pia, lakini wamsamehe ili muendelee kulea watoto kwa upendo wa pamoja. Hata hivyo kama hamna watoto kila mmoja anaweza kwenda zake. Anasema sana panapokuwa na msamaha huwa sana ni kwa sababu si ya mapenzi, kwa sababu ya vile viumbe ambao Mungu ameweza kuwajalia.
Lakini Bi Mswfwari, mtu akisema kwamba amekusamehe na umemshika kwamba amekusaliti, je, hiyo ndoa yenyu itakuwa kama ilivyokuwa miaka ya nyuma ama mambo yatakuwa yamebadilika?
Naam.
Maanake mimi siamini kwamba unaweza msamehe mtu 100% na mkawa mko sawa, na ile tendo ambalo labda umemwona akilifanya ukawa umelisahau, umelizifuta kabisa katika kumbukumbu za fikra za.
Aiwe.
Mimi sidhani kama ni jambo la kusamehea.
Hilo ni jambo, si jambo rahisi, ni jambo ngumu tena sana. Hata unapotu fikiria kwamba ni mtu umemshika, na nataka kukwambia mwanangu Lulu na Rashid, siku hizi huku kusaliti hata hakuendi kwa watu wa mbali, kunaenda kwa marafiki, your best friend, kunaenda kwa ndugu zako, yani wale watu ambao hukuwatazamia ndio wanaofanya vitendo kama hivyo. Kwa hivyo nataka kusema kwamba unapokuwa katika mahusiano, chunga hata wale marafiki ukiwa nao, usiwaweke deep sana katika life yako. Ndugu zako pia, mpenzi unaonisikiza, usiwaweke karibu sana, yani ukawafungulia mambo yote, maanake tumeona kwamba saa hizi watoto wa sasa hawajali, hawaogopi hili jambo, hawaoni kama ni jambo la aibu watu kusaliti. Kwa hivyo nasema kwamba ni mtu mwenyewe akae ajifikirie, kama umeolewa na uko na mashemegi zako ni wadogo wadogo, wewe mwenyewe mwanamke ulioolewa ndio watakana kuonyesha mfano mzuri pale nyumbani, ili wale mashemegi zako wakupatie heshima. Nikizungumzia hivi ni kwa mfano, wewe ndio mke mkubwa umeolewa hapo kwa nyumba, na kuna hao ndugu zake, kwa mfano ni kama ndugu zake kina Rashid. Hawa mandugu waanze kuvaa mashoti, unashinda na mashoti kwa nyumba, watakuelewa vipi? Kwa sababu katika yale mavazi mnayovaa wale wanawake mmeolewa, ndio yanachangia mtu kuingizwa katika majaribu. Kwa hivyo nasema wewe mwenyewe jiangalie, jiheshimu, na nyinyi katika ndoa epukeni marafiki kuwaweka karibu. Cheka tu kwa juu, lakini usiweke mtu ndani sana, usipeleke mtu kwa bedroom yako. Nasema kikulacho kimo nguoni mwako.
Na bila shaka nataka tuangalie ili swala, manake Lulu umeleta hoja muhimu ambayo pia nafikiri ni muhimu pia Miriam aizungumzie, kwa sababu kuna kusamee, mtu akakusamee, lakini una jukumu vitu viwili, usimfanye akakumbuka lile kosa na una jukumu la kuifuta kumbukumbu ya ile kosa. Kwa hiyo nafikiri ukishindwa kumfanya kwamba asahau na kila siku katika maisha yako unashindwa kuifuta kumbukumbu kama unavyosema, sidhani kama kuna msamaha. Miriam, unalizungumziaje ili kwamba je, wapo wanawake wanaweza saliti kiukweli kikamilifu na wakasonga mbele na wakaishi kama zamani bila kwamba wao ni wasaliti?
Kwanza nikuambie kitu kimoja rasmi. Mwanamke akiamua kumpenda mwanaume, yaani mwanamke akiamua kumpenda mwanaume hawezi kumsaliti. Hilo la kwanza. Na hata kama akimfumania akagundua mume wake amemsaliti, kitu kimoja ambacho lazima tufahamu, huyu mwanamke ni mwanadamu, atamsamehe lakini hataweza kusahau. Na kumsamehe kwake inategemea kamfumania mara ngapi. Kumsamehe kwake atapunguza. Kama alikuwa anampenda kwa 100%, atampenda kwa 90%. Na kama akimfumania tena atapunguza tena 10 nyingine. Na kama akamfumania mara 5, basi ujue amepunguza zile 50% zote, akazipunguza imebaki 50. Na ndio maana inafika mahali mwanaume huhisi kwamba mke wake, yaani kama mwanamke, wanawake kwa tabia ya kupuuza, lakini kupuuza kwangu kumbe nimepunguza ile kasi ya kumpenda yule mwanaume tena, kwa sababu ameshanipa jeraha, na lile jeraha nataka kupona, kanipa tena jeraha jingine. Inafika hatua kwamba yaani ule upendo ambao nilikuwa nimempatia inafika mahali sitengenezi. Ila mwanamke kama ataamua kukusaliti, anakusaliti kwa sababu ana yale majeraha ambayo uliyomtengenezea, atakwenda kufanya kitu kwa hasira. Sasa hasira hii ataipeleka wapi na kwa nani? Labda ninukuu kauli ya Bi Mswfwari kwamba watu wako wa karibu ni kina nani? Kwa sababu mwanamke ashindwe kutembea na baba yako mzazi, yaani kwamba ana yale majeraha yatakwenda kuyatulia wapi? Na ndio maana mara nyingi mimi napenda kushauri kwa baadhi ya wanaume ambao unajua kabisa kwamba kama hujamaliza ni bora uanze kupuyanga kupuyanga kupuyanga. Ukiingia kwenye ndoa unajua kwamba hakuna jipya ama hakuna geni kwa mwanamke, kwa sababu unajua sasa nilikuwa na mwanamke fulani nilipita, nilikuwa na mwanamke fulani nilipita. Dakika mahali hata mwanamke unaona ni mtu wa kawaida, kwa sababu mara nyingi mtu anapoingia kwenye ndoa ndipo ambapo anapoanza kupata vishawishi, ama akasema kwamba ndipo ambapo anapoanza kuona wanawake wazuri kuliko yule ambaye aliyemuoa, ndipo anapoingia kwenye tamaa. Lakini tukirejea, wanawake mara nyingi kufika hatua ya kumsaliti mwanaume, elewa amefika mahali amechoka ama amekinai. Sasa ili mwanamke asichoke na asikinai kwa sababu ya kupunguza yale mapenzi, kama unaona mwanaume wewe kabisa kwamba huwezi kuwa na mwanamke mmoja, huu ni ushauri kwa mwanamke unayempenda. Mwanamke ni mke wako ambaye amekuzalia watoto, na mwanamke ambaye unayempenda, basi jaribu kulinda ama kutengeneza heshima yake, kwamba huyu nisimtengenezee dosari. Unajua Rashidi, Lulu na mtazamaji, hakuna kitu kinachoumiza kama mtu ambaye umeamua kumpenda, kwa sababu mwanamke akikupenda anakwambia baba yako amenitongoza, kaka yako amenitongoza, rafiki yako amenitongoza. Mwanamke hicho kwake hashindwi kukwambia, tena anakwambia kwa moyo mmoja na moyo safi. Na hata kumfumania si kwamba kesho atatoka atakwenda kwa mwanaume mwingine, la hasha, atatoka baada ya kukinai ama kukukinai wewe, anaamua kuchukua 50 zake. Lakini mwanamke akikukinai zaidi atabeba mizigo, ataondoka. Lakini haya yote asifike huko. Nini kinachotakiwa kufanya? Utakaa kwenye ndoa, uko kwenye ndoa na uliamua kumuoa, umeamua kumpenda, basi mheshimu.
Na bila shaka na ameweza kueleza kinagobaga na anaonekana kwamba kuna watu wengi ambao hii mada wanaizungumzia kwa maoni tofauti tofauti. Kuna binti mmoja hapa ama kuna kaka mmoja anaitwa Ndungu wa Kamau anasema huwa yasemekana kwa mwanamke anapopanga kulipiza kisasi hata shetani ukaa chini ya kuchukua notes. Kile kitakachofanyika kitakuwa kigumu zaidi. Ndivyo anavyozungumza kwa kimemkuta.
Kimemkuta, aandiki bure.
Na mmoja pia vile vile anasema kwamba shida si kwamba ugumu sio kusamehe, lakini huwa hawasahau na mara kwa mara wanakukumbusha kwa mapenzi yenu yanakuwa na doa. Ndivyo anavyozungumza. Na kuna kaka mwingine hapa anasema anapokusamehe hata kila ukiishi naye unaishi kwa uoga, unadhani tu siku moja atakufanya kitu. Heri tu mwachane anapokushika umemsaliti.
Hata mimi nakubaliana na wewe wa mwisho.
Kwamba
Kila mtu ashike 50 zake.
watu waachane.
Urongo manake unaangalia kwamba umempatia mtu moyo wako wote 100%, alafu anaenda na kusaliti.
Lakini moyo wake bado upo.
Huo ni wake, ameupeleka mahali kwingine akaugawanya gawanya kiasi, lakini wangu bado uko intact.
Kwa Kwa hiyo kwa ufupi kile ambacho kinatokea hapa ni kwamba watu wanafanya kwa sababu wakidhani mapenzi yameisha.
Kusaliti.
Kwa sababu kama umemsikia Miriam,
Hawafanyi kwa ajili mapenzi yameisha, wanafanya kwa ajili ya tamaa.
na Miriam amesema kwamba kuna mtu anaweza kuwa anasaliti na akajutia kusaliti kule. Unajua wapo namna hiyo.
Lakini ni too late.
Anajutia, Faiza ananiambia anajutia kushikwa. Wapo wale tu wanafanya na anajutia hata kabla hujamshika. Lakini amejutia kule kusaliti. Na uweza usijue na akawa tayari ashajutia kule kusaliti.
Lakini amini usiamini, maisha yake yatakuwa the same.
Kwa mwanamume
Maisha yake ukisaliti mtu, ndoa haiwi ilivyokuwa.
hayo sawa. Lakini ukipata mtu wa kukusamea huyo naye moja kwa moja ataona ufalme wa mbinguni.
Inakuwa shida. Wacha tumsikie Bi Mswfwari.
Nasema kweli ndoa haiwezi kurudi kama vile ilivyokuwa. Hilo jambo likitokea, unakuwa kila wakati unapofikia wakati huo unaona sasa huyu. Kwa hivyo unakuwa mnakosa furaha katika maisha yenu. Kwa hivyo si jambo nzuri, ni vizuri watu wajiepushe. Hata huyu anayesamehe atasamehe, lakini kila siku atakuwa anakuwa na uchunguzi, yani kila wakati anakuwa na uchunguzi. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko kwa maandiko, usisamehe, uachane naye. Kwa hivyo ni zito kwa kweli, ni zito. Nafikiri katika ndoa hilo jambo ni nzito sana sana.
Rashid, kuna hawa jamaa wa bodaboda wanalalamika, wanasema mkisema mtu mmoja unasema kwamba huyu anasaliti. Kwa hivyo mtu akikwambia unasaliti yamaanisha pia yeye anasaliti. Anasema sisi wana bodaboda, anajitoa yeye kama mfano, anasema nambeba binti, lakini msichana wangu kila wakati anadai kwamba mimi namsaliti.
Naam.
Sijui umeelewa dhana, lakini hajamshika.
Kwa dhana, yani kwa kufikiria.
Yamaanisha hawa wasichana wote ambao wanaambia hawa wana bodaboda kwamba wewe umebeba msichana wako, yamaanisha hata wao pia wanawasaliti.
Anaechelea vile ambavyo abiria amemkamata.
Ehe. So unajua kuna style tofauti tofauti.
Hiyo nao kesi ngumu kuzungumza siku yake, lakini labda Miriam kwa dakika moja kuweza kumalizia.
Mimi ninachofikiri ni kwamba mwanaume unapoingia katika ndoa na umehakikisha mwanamke umempenda, basi mtunzie heshima yake, mtunzie thamani yake, ili aendelee kukupenda na aendelee kukuheshimu, kwa sababu hakuna kitu kizuri katika maisha kama utulivu wa nafsi kwa mtu ambaye umeamua kumpenda. Lakini kama utakwenda kuvunja utulivu wa nafsi ndani ya nyumba, watu wote mtaishi kwa hofu na wasiwasi, na inafika mahali hapo panakuwa hapana ndoa tena, panabakia kuwa na doa tu.
Na bila shaka Lulu, ushawahi kutembea wakati mwingine ukaona nyumba, yani nyumba ya watu imejengwa nzuri na muonekano mzuri, nyumba ya kisasa, na ukaingia ndani, alafu ukitoka kumwambia mwenzako, ile nyumba ndani pia imenipendezea.
Nzuri.
Na kuna wakati ukaona nyumba nzuri na ukaingia ndani na kuja ukasema, ndani yapendeza, lakini nje yapendeza ndani.
Aje nje ya pendeza.
Na wakati mwingine ukaona nyumba ambayo ukiangalia kama ambaye imechakaa, lakini ukiingia ukasema pale sawa.
Hajaweka vitu pazuri.
Na wakati mwingine ukaona imechakaa ukaingia pia ukajuta. Hiyo ni mifano minne.
Minne.
Umenisoma lakini. Naitwa Rashid Abdalla. Mahali pema moyoni.
Kwa heri mtazamaji.